Nikatajirika, ni mengi yalopitia, usiku kucha halali, mauzauza, tajiri ni siri. Usione katajirika, ni mengi yalopitia, usiku kucha halali, utajiri ni siri. We simu, simu, simu ya ajabu, simu, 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 simu ya ajabu, simu.
Nitakuongezea hiyo ngumi. Ufuate maagizo kama nilivyokuelekeza. Urudi na simu na si vinginevyo.
Nimetii.
Unaweza kwenda sasa.
Sadati, ulikuwa umepotelea wapi? Mama alikuwa anakutafuta sana.
Mimi nilikuwepo hapa hapa tu mtaani.
Ulikuwepo wapi?
Sema nini kani?
Niambie.
Leo nimekutana binti mgeni hapa kijijini.
Alikuwa anasemaje?
Kwa maelezo yake alikuwa anamuulizia Nuru.
Nuru huyu au?
Nuru. Sema nini? Yule binti mkali.
Acha basi.
Kishenzi yani.
Unajua wewe una mambo na yeye?
Sasa Danganya kwani binti mzuri, chombo hicho.
Kwamba chombo.
Hakuna wa kumfananisha kijijini.
Acha basi. Hayo ni maneno yako bwana.
Sasa unanibishia mimi ndio nilee kutana naye. Chombo hicho.
Sawa.
Sawa, tushuke kule mtaani.
Inakuwaje? Inakuwaje? Mbona hapa
Tuko kijiweni hapa tumepoa hapa.
Dogo cheza vizuri.
Vipi na unaweza?
Mimi naweza.
Haya. Poa, poa twende.
Haya, hebu ngoja kwamba uone watu wanachezaje nini.
Haina noma.
Haya.
Mwanangu Simba atoboi hapo.
Kwamba Simba atoboi.
Simba atoboi.
Timu mbovu hiyo bwana.
Maisha vizuri mkeka mwanangu hapo. Tia mahela hapo.
Sio mwananchi.
Kata twende.
Asa Yanga yupo ugenini.
Ugenini sio solution.
Ugenini anapigwa mwanangu hapo.
Tuangalie sasa.
Wewe Yanga afungwe wewe.
Asa mwanangu hiyo mwanangu umeikosea kazi. Hiyo hela tungenywea sifa asubuhi mwanangu.
Twende twende twende.
Asa mwanangu anakupa odi nyingi
Fanyeje?
Unaweka shilingi ngapi lakini?
wavudui.
Hawezi apoteza ya.
Wewe katoa sare na Mbeya City tunategemea sifa la basi.
Babu. Stop kwanza hapo.
Haya. Cheza.
Hapa upo.
Sipo.
Haupo.
Yanga hapo unyama anapigwa.
Tuna kisu hapo.
Sina kisu.
Una.
Sina.
Hakuna kitu hapo.
Waza nikufundishe wanachezaji.
Na hili unakula hili.
Utaona sasa. Labda uniibie. Yaani labda
Ah, nakuja subiri.
uwe makini lakini.
Wewe kuwa makini mdogo wangu wewe.
Haya.
Kumbe watu ulikuwa umeficha.
Nenda. Nenda.
Oh, kumbe.
Ni mimi. Nimefurahi kuonana wewe tena.
Mm.
Imekuwa kama bahati imepita.
Nimepita na unakumbuka ile siku?
Vipi, unaelekea wapi sasa hivi?
Sasa nilikuwa hapa nazurura zurura.
Basi karibu pale kijiweni.
Kumbe kijini kako ndo pale. Lakini unakumbuka kuna kitu nilikuuliza.
Ah, nakumbuka.
Basi yule mtu ana shida gani?
Sidhani kama yupo pale kijiweni sasa hivi.
Basi labda ningekupata
Yaani zangu kama ni leo ukiwa na nafasi.
fanya kesho.
Kesho. Basi poa.
Basi sawa, haina shida.
Karibu sana kijiweni.
Eh?
Angeshindaje goli tena Mahema bora tu fresh. Mahema ndio inasaidia.
Unajua jana mkeke uita.
Bali kinyama. Nimepigia besi zangu pale.
Mambo vipi rafiki yangu?
Safi.
Habari za siku?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Za kupotea?
Ah, nzuri tu.
Eti. Kai.
Eh, Nuru.
Mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Habari za siku?
Nzuri tu.
Eti.
Eh.
Afadhali tumekutana nawe mwanangu.
Kwa nini?
Siku nyingi.
Mishemishe tu ndio zinanifanya nipotee.
Ah, mishemishe gani bana?
Si unajua mambo ya ujana
Mambo ya vijana wapi?
Sema nawe Nuru nimeisha sana mwanangu.
au amna?
Umepotea sana yani.
Si unajua hizi mishe au kuna mapya?
Ah. Wewe unajua tena si washikaji wako sasa.
Ah, ina maana mtaani unaweza kukosa jipya. Hmm?
Ah.
Basi mnaweza mkaniambia.
Usitutembea hata washikaji zako hapo kwa ajili ya kutuona hapo.
Ah, yaani sasa hivi unavaa pamba kali.
Mnaweza mkaniambia.
Eh, umeona?
Hatujazoea hivyo mwamba.
Visaa vicheni eh.
Mimi mwenyewe nimeshangaa. Yaani nimekushangaa sana nilipokuona. Yaani nilikuwa kama naota vile ni yeye au vipi?
Yaani umepigilia mko.
Basi ngoja niwaambie, sawa?
Tuambie sasa, tunakusikiliza hapa.
Kuhusu kuvaa ni maamuzi.
Kwamba kuhusu kuvaa ni maamuzi.
Ni maamuzi.
Hamna, sio maamuzi bana.
Mwanangu sasa hivi ndio napigilia sana.
Yaani unajua mtu mwenye pesa
Tofauti na kijijini.
Hata nyewe mshawaka.
anaonekana tu. Ah, hamna.
Wapi haya matisheti, wapi haya malania,
Eh? Hapana, hapana.
Wewe ndio
maloni haya.
Ni maamuzi.
umetisha bana. Wewe umetisha kinoma yani.
Ah, umeona. Eti ni kali.
Khalid, ni maamuzi rafiki yangu.
Nuru, acha mambo yako. Sasa hivi nimekuona kabisa umejipata kabisa.
Sadati, ni maamuzi, ni maamuzi.
Ah, naona.
Kwa hiyo mnabisha?
Lazima tubishe.
Sasa mwanangu Nuru imekuwakia kama jina lako Nuru.
Acha swaga.
Swala gani
Ah, hamna.
Ukiangalia hata wewe umepigilia.
nakwambiaje?
Maloni haya wapi haya maloni haya?
Sawa. Ni maamuzi ndio maana ukaamua ununue hiyo.
Ah.
Kwa hiyo ni maamuzi, unaona? Ndio maana Khalid rafiki yangu akaamua anunue hiyo.
Kwa
Kwa hiyo ni maamuzi.
yaani wewe ndio umetisha kinoma sasa.
Issue ni kwamba ukitoka nje ya kidogo ya mji lazima ubadilike.
Hey. Tupe basi stories za huko nje.
Eh.
Kule
Sisi tupate moja, mbili, ai.
ni mwendo wa vumbi tu kama hapa.
Mambo
Yaani mjini yaani umesema nje. Alafu useme vumbi.
Issue ni pesa.
Yaani wewe mtu akikuangalia tu na unaonekana kabisa wewe ni mtu wa nini?
pesa wapi? Ametoka mjini. Ni kweli mwanangu. Alafu siku mbili tatu hizi pale kijijini kuna binti fulani hivi alikuwa anakuulizia. Sijui alikuwa na maana gani kukuulizia wewe.
Binti.
Eh, binti mgeni yani. Yaani alikuwa anakuulizia wewe vile unavyovaa na muonekano wako. Na sijawahi kumuona.
Sasa huyo binti alikuwa ananiulizia na shida gani?
Sisi wenyewe binti mgeni ndio mara ya kwanza kumuona pale kijijini. Hatujui anakotoka.
Labda wewe ulikuwa na appointment kidogo.
Sina hiyo tabia.
Kwamba una hiyo tabia. Ina maana yaani wewe tuassume tu hivi. Yaani haiwezekani mtu akujue kabisa unavyovaa na unapoishi afu na jina lako kabisa. Inaweza kutokea hiyo.
Unajua mtu anaweza kukuona sehemu, unaona, ikabidi kufuatilia kujua kwa undani zaidi.
Labda wewe kuna kitu unatuficha.
Hapana.
Unatokea bana tuambie kabisa ukweli. Ni shemeji ama
Hamna.
Kweli
Mniamini mimi ambaye nawaambia. Sawa?
eh?
Mtu anaweza kuona sehemu akaukalili namna unavyovaa. After then akashindwa kuongelesha, ikabidi atafute namna nyingine ili aweze kukujua zaidi.
Leo ngoma ngumu sasa hiyo.
Laiti angewaambia hata kidogo kwamba ana issue gani na nini.
Alisema ile siku atarudi. Nilikutana naye pale nani pale maskani pale.
Hajawaachia mawasiliano?
Ah, hamna.
Hajatuachia kabisa.
Si wenyewe hatukumuomba hata mawasiliano.
Mnafeli. Mawasiliano ndio kila kitu.
Sio kwamba tunafeli. Unajua nini? Tulikuwa tulijaribu kufikiria. Tukasema labda huyo itakuwa na shemeji. Yaani sasa mimi nikimuomba namba, si unajua tena mambo yangu. Yaani unaweza kushangaa tu pa.
Wewe.
Unafanyaje?
Hapana. Basi tuachane na hao. Tutajua tuna solve vipi.
Wewe tulia.
Khalid, Sadati. Kwanza mimi nimefurahi sana kuwaona rafiki zangu.
Si wenyewe tumefurahi sana kitambo yani.
Eh? Eti eh? Basi tafute sehemu tukae angalau.
Haina noma.
Eti? Haina noma.
Usione katajirika, ni mengi yalopitia. Usiku kucha halali, mauzauza, tajiri ni siri. Usione katajirika, ni mengi yalopitia. Usiku kucha halali, utajiri